Ni kifo ambacho kimezua maswali mseto baina ya familia ya mwendazake Beryl Cherop na vilevile wanaharakati wa haki wanaokisia kuwa chanzo cha kifo chake ni zaidi ya matokeo ya upasuaji wa mwili wake yaliyobaini kuwa Beryl alifariki kutokana na makali ya uvimbe wa utandu wa ubongo.
Believed died in school, though we are being told he died upon arrival in hospital and she was pronounced dead. Reason being, who pronounced the person dead on arrival in school.
Hujui venye mtoto aligonjeka, hujui venye ameaga, alafu unakuja kusema nina blame na hata kama wanga kwa macho yangu mpaka wasai.
Kutokana na uamuzi wao wa kufunga uchunguzi.
There was this file and closed without considering all the factors that surround this matter. In that this is an issue that touches on a medical practitioner, either she is a nurse, she is a doctor, and such cases cannot be closed without the attention of the council that deal with doctors.
Wakati tulienda tukaandika hiyo kesi, tumeambiwa tu report. Tukaenda Kabiyet, DCIO akatuambia hiyo kesi tumeripoti, watatuita. Sasa juzi baba yake alipoenda akaambiwa sasa kesi iliisha. Sasa sijui hao wazazi walimu wa Ndalat walikuwa wametafutia marehemu wazazi wengine wenye walienda wakamaliza nao kesi, walienda wakamaliza nao kesi, ama sisi ndio bado tuko wazazi wa marehemu.
Sasa tukakuwa shock, tukashangaa ilishaje? Yaani mtoto yangu amekuwa ile shamba inamalizana kwa ati hiyo kesi iliisha.
The ODPP were used to clean a mess that the school did.
Hata hivyo, kamanda wa amesema kuwa kesi hiyo ilifungwa kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
ODPP on 10th of January this year, he advised the police to close the file for no further police action as he did not find any.
So we've written to the two institutions, the ODPP and the Independent Policing Oversight Authority, to relook onto the matter. And we're hoping in the next 2-3 weeks we'll be having a response to this effect.
Naomba bodi ingine ichunguze department ingine, kwa sababu tunaona polisi hatusaidii sana. Sasa kuna kitu polisi wanajaribu kuficha.
Charlene Mwende, LookUp TV.
Naam, tunatumai kuwa